Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV za saa hizi. Leo bana, nimesema acha nikupatie kipindi chako kizuri, na hii kipindi ni kipya. Hii kipindi kinaitwa online interview. So bani, hapa online hapa kambini Dzaleka kuna mambo ambayo yuko up and down na mambo ambayo yametrend sana ya Zuma Boy na JAY DOLLAR. Basi nikasema mimi bila kukimbia mbali, nikasema acha niyaingilia ya mambo, na hii nimeona imeshakuwa usiku, siwezi nikakutana nao, bali niache niwapigie simu ili nizungumze nao. Sasa mimi ndaanza na Zuma kwa sababu nataka nipigie Zuma, tumsikize Zuma ngambo yake anasemaje, alafu any update nitakwambia update. Basi ndio mara yako ya kwanza kufuatizia, usahau kulike, subscribe ili wa kwanza kupata update zetu zote nzuri kama kawaida. Mlikuwa nami boy STON kama vile unavyojua Stone. Yo, let's go. Basi acha nipigie Zuma simu kama kawaida. Let's stay tuned. Let's go. Zuma Boy. Yeah. Yeah, inaita. Let's go. It's starting. Yo, my brother.
Yo,
Ya, unasemaje kaka?
kama kawaida vipi?
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unaweza pandisha kwa sauti kidogo ili tusikilizane.
Okay, poa poa, niambie.
Ah, basi poa, sorry kwa kupigia usiku, so unajua tena.
Niambie.
Ya. Basi bani, eba ni sisi tulikuwa tukipita huko mtandaoni na sorry kwa kukujulisha hapa. Sasa nataka nikwambie kama tuko live wana Alobo Vibes TV. Sasa tulikuwa tukipita huko mtandaoni huko tumesikia pwenyenye pwenyenye huko za vijana, so tukasema acha tusikize mbali yako, na maanisha ngambo yako, ama tusikilize nini ambacho kinaendelea huko. So nikasema acha basi nimpigie mwenyewe ili apate kutuelezea. So sijui kama unaweza ukanipa ruhusa ili tuongelee hayo mambo.
Haina neno, niambie.
Ah, tuanze mwanzo kabisa. Unaweza kutuambia historia yako kwenye mziki wa Dzaleka ilianza vipi?
Okay. Story yangu ni ndefu kidogo, labda nitaweka short gani.
Yeah, you can just summarize, bro.
Okay. Mimi nimeanza muziki 2020.
Okay.
2020 muziki wangu wa kwanza ulikuwa kidogo ulikuwa muziki wa kijembe. Sasa kipindi kile ndo tunajitafuta, kwa hiyo ulikuwa muziki kidogo umechangamka, ulikuwa naitwa Wameshaishaga, ulikuwa muziki ambao kidogo nilikuwa natag watu, nataja majina nini, so ilikuwa hit kipindi kile, kwa hiyo ilienda sana kipindi kile zamani.
Yeah. Mhm. Yeah. Yeah.
Alafu muziki wa pili ukawa ukaja kwa Cheers Maboy Leader, pia ilikuwa hit nayo kipindi kile sana, tukutrend sana.
Yeah. Okay.
Kwa tukaja tukaachia mahiti zingine pia zamani, achana vibaya nini. Muziki wa mwisho ukawa ni iPhone, nikakataa nimeachia iPhone kama mwaka jana tu, kwa sasa hivi na miezi 6 hivi, ndio muziki ambao nilioachia hapo hivyo.
Ah, okay. Wow, that is nice. Ah, okay.
So toka chachi muziki ule, sasa hivi nipo kimya, sema kazi nyingi na siku na vitu na seti seti nini, so unajua tena kuna muziki alafu kuna maisha pia.
Crazy, bro.
So ndo maana sasa hivi kuna maisha ambayo na seti seti, alafu tuko kwenye muziki tupo.
Yeah, that is dope. Yeah. Okay, basi swali langu la pili ni tunakimbilia sasa, kuna video fulani tulicheki ukimtagi JAY DOLLAR, unamwambia kama JAY DOLLAR ni mdogo wako kimziki, JAY DOLLAR nini, unasema mara kadhaa, umesema mara kadhaa kuwa ulikuwa sehemu ya kumjenga JAY DOLLAR. Unaweza kueleza undani ulichokifanya hasa?
Ya, unajua kuna watu wengi hawajui historia yangu ama historia ya JAY DOLLAR yule, unaelewa?
Yeah.
Yule JAY DOLLAR ni niseme mdogo wetu ambao ni mdogo wangu mimi ambao mimi mwenyewe namtengeneza dogo, fanya hiki, ukitaka kufanya hit song fanya kitu kama hiki. Kuna watu wengine kiongea wanasema huu ameanza kushubuka, maana dogo katoboa au kafanya kitu kizuri zaidi, ila hawajui mwanzo, unaelewa?
Ndio.
Ukiongelea hit song za JAY DOLLAR,
Ndio.
Ya pili ni Pisikali ambayo ameitoa hapa juzi juzi, unaelewa?
Ndio, naelewa.
Ukicheki video Mkataba nilikuwepo ndani, kwa ndio nyimbo zake kwa mdogo wangu katengeneza kama hits tuseme, na kidogo ambayo ilikuwa kama vile imesogea, ila sasa mimi ukihesabia hits zangu zinazidia hata 10 na ni hits zote hits tu, unaelewa?
Mm.
So kilichoniumiza mimi au kunishangaza, sio kuniumiza, ya kunishangaza tu, ni kuona sasa kiingia mtandaoni watu wanalinganisha picha yangu waachia na Jay Dollar hapo, oh, mfalme na dogo huwa hata kuchukua kiti, yani kuna namna fulani watu wanatengeneza kama vile yani wanataka kuchotea dogo upepo kupitia mimi, unaelewa?
Mhm. Mhm. Ndio, ndio.
Upepo tumeshatengeneza kitambo, so kuna namna fulani dogo anatafuta namna apate upepo mwingine ambao anaona hajaupata kupitia mimi, unaelewa?
Ndio. Mhm.
So ni vitu ambavyo nilikuwa nikishangaa mdogo wangu tena au akishangae, maana mimi ni maji marefu, ni muda wowote naweza kaleta kitu chochote ambao watu walikuwa hawaamini kinaweza katokea, mimi kakileta, unaelewa?
Ndio, ndio.
So wakichukua hizo vitu wananiletea mimi, naona kama vile yani watu hawajiheshimu, unaelewa?
Ndio. Au.
Watu waheshimu ninachokifanya.
Mhm.
Jana mdogo wangu ambao sisi ndio tunamweka mdogo wangu, fanya hivi, fanya hivi, badilisha hivi, change hivi, weka hivi, ongeza hivi, unaelewa?
Ndio, ndio.
Kwa sababu mimi ni msanii pekee ambao naweza kaimba lugha zote, naweza kaimba Chichewa, naweza kaimba Kiswahili, naweza kaimba Kibembe ambao ni lugha ya Jay Dollar, naweza kaimba Kifuliru, naweza kaimba Lingala, unaelewa? Zote naweza nikazichanga kwenye nyimbo na ikatoka nyimbo.
Ndio, ndio.
Yeye anaweza kapiga kama sijui, anaweza kaimba Kiswahili, sijui Kibembe, anaweza kaishia hata hapo, unaelewa?
Ndio, ndio.
Kwa mimi mchezaji kama Messi, naweza nikacheza na miguu yote yani na akifunga goli.
Ndio, ndio.
So ndio hapo mimi nikawa yani kama ananipa stress maisha ya mdogo wangu.
Okay. Kuna tukio maalum lililosababisha mgogoro wenu au?
Hamna, mimi yule mdogo wangu sina hata muda anaweza kupata mgogoro na mimi, ila kuna namna fulani mdogo anatengeneza, sijui kama analipa watu, sijui kama anatuma watu wamlinganishe na mimi, wampe upepo. Upepo ndio nimeamua kumpa mdogo wangu, wewe yeye ni mdogo wangu, yaani wewe dogo vyovyote vile mdogo namzidi vitu vingi sana, unaelewa, vitu vingi sana namzidi sana.
Ndio. Okay. Chris, eh. Sasa ni wakati gani ulianza kuona kuwa uhusiano wenu unaanza kubadilika?
Mimi hadi hapo na mahusiano yote, alisema tu mdogo ambao tulikuwa tunakutana naye zaidi studio na namsaidia maidia. Unajua kuna washikaji na siku tuliwahi kuwa washikaji na mwingine huyu tulikuwa tunakutana tu tunaombana idea, tulikuwa naomba idea blaza, hapa ni hivi, mimi nimekwama hapa hivi, waniongezea akili na muongezea akili, ila sio ushikaji eti mwanangu mwanangu kabisa, sio mwanangu.
Ah, okay, poa. Watu wengi wanasema kwamba JAY DOLLAR ndo mshindi wa mziki wa hapa kambini Dzaleka. Wewe unasemaje? Unalionaje hilo swala?
Mimi sijui wanaongelea ushindi upi, unaelewa? Maana unajua kila kitu kina muda. Unajua unaweza ukatoa hit song leo kweli ngoma ikaondoka, watu wakaona wewe ndio bora, ila kesho jua kuna mtu wadogo fulani katokea kule, sijui kama wapi, kaachia ngoma lake likaonekana na bora zaidi. Na kwa hiyo hautasema wewe ndio mshindi. Mshindi ni yule ambaye anakaa on trending mwaka, miaka 2, miaka 3 anaongeleka. Huyo mimi toka nianze muziki mpaka leo naongeleka tu, unaelewa?
Ah, okay. Okay.
Mimi mpaka toka nianze muziki 2020 leo 2026 mimi naongeleka tu, yani sijawahi kukata moto siku yoyote, lakini na wasanii tumeanza nao kwa sasa hivi hatuwajui tena.
Nice. Ah, okay, unaposema wewe ni king au the big hit in Dzaleka, au unasema nafasi kubwa kwenye industry ya muziki hapo kambini Dzaleka, unamaanisha nini hasa?
Okay, mimi cha kwanza namaanisha toka nianze muziki mpaka leo hii tuko on top, yaani nikiongelea on top, kila mwaka mimi naweza nikakupatia nyimbo ya mwaka huu ambao ni nyimbo yangu ambayo ilisumbua kwenye mwaka ule, kuanzia 2020, 2021, 2023 mpaka 2026
Na kingine, JAY DOLLAR amesema anaiona industry iko mkononi mwake wa muziki wa hapa kambini. Unaijibu vipi kauli hiyo?
Kwanza najua industry nini, yeye anajua tu hizo challenge ambazo amezipata za bure, za bantu, za kuomba watu, za nini amezipata, ndio challenge ziko kwenye mikono yake, sio industry. Ajue industry anajua hata vizuri, tuweke aweke show yake, ajaze watu, aweke watu. Hiyo ndio industry anasema. Yeye show gani amefanya mpaka aseme industry? Anajua kama watu wanampenda au ni watu wa TikTok ambao wanamchanganya akili.
Okay. Kama ungepewa nafasi ya kuzungumza naye ana kwa ana bila hasira, ungemwambia nini kwa sasa?
Mimi nikipata nafasi ya kuzungumza, sio nikipata nafasi, maana mdogo wangu yeye akipata nafasi ya kuzungumza na mimi, nitamwambia mdogo wangu, fanya kwanza muziki. Fanya muziki. Alafu ashibe kwanza, maana na hizi njaa, unajua msanii akiwa na njaa kila kitu anaona kipesi. Njaa zikiisha, njaa zikiisha ndio anaelewa muziki nini.
Crazy bro.
Kwanza ashibe kwanza. Akisha kushiba ataelewa. Sasa tumeshashiba, ndio maana tunaweza kukata mwaka mmoja tusiimbe muziki, tunaogeleka. Sasa hizi njaa anaona kabisa anaweza kila kitu. Akishiba ataelewa inachokiambia leo.
Unahisi kuna watu nyuma ya pazia wanaochochea huu mgogoro au?
Watu ni wengi, alafu kuna shabiki mandazi. Unajua kuna mashabiki mandazi ambao wao hawajui kitu kimeanzia wapi. Wao wakisikia tu beat wanaona hii ndio nyimbo. Sasa toka tumeanza muziki ndio nyimbo, unaelewa? Ndio hao wanampush, wanamchanganya akili, wanaambia wewe ndio msanii wa kwanza, wewe ndio mfalme, unaelewa? Hao ndio hao wanamchanganya, wanamletea hiyo mabega.
Crazy.
Lakini mdogo wangu ashibe kwanza, hizo ni njaa.
Okay. Kwa upande wako, ni kitu gani kikubwa ambacho JAY DOLLAR alikukosea kwako binafsi?
Mdogo wangu mimi kunikosea ni hiyo kutafuta watu wamlinganishe na mimi. Wamlinganishe na mimi, watie makava hizo, wanitagi tagi. Maana unajua muda wote wamekutagi sehemu fulani, wewe na JAY DOLLAR, wewe nani mkali, nini, wao vinanikera sana. Udogo huyo, yani sielewi. Tena unajua hii nyimbo yake kipindi ameitoa nyimbo yake, mimi nilikuwa kama mtu wa kwanza kumwambia nyimbo ipo kama na challenge kama 100 chaguzi kama 130. Mimi namwambia mwanangu, hii ngoma itakuwa kubwa hii, utaiwekea vumbi. Mimi nimemwambia kabisa kama nimemtabiria vile. Na kweli ngoma imekuja na challenge imeondoka.
Crazy.
Sasa baadaye sasa watu wanakuja, oh mimi mfalme, oh mimi sasa si Joyce.
Yeah. Okay. Sasa kwa sasa mashabiki wamegawanyika. Sa baadhi wako upande wako, baadhi wengi wako upande wake. Unawaambiaje mashabiki wako?
Unajua mashabiki ambao wanaelewa muziki ndio wapo upande wangu, ila mashabiki ambao wao wanaelewa kuandika ameumwa na usiku walale ndio wapo upande wake, unaelewa? So ambao upande wake fresh tu, wao upande wake na ambao pia wananielewa mimi, so mimi ndio A plan B. So kwa hiyo kuna plan B ambayo ipo tu, ipo nakuja, ipo na loading, ikija kulipuka ni kulipuka tu, unaelewa? So inawaacha tu all the best wakae na Mandazi wao, alafu na plan B wangu tupo, tutalipua ngoma hapa soon, tutakutana huko mbele.
Hivi? Yeah, nice. Hivi ikibidi mnachukua nafasi mnasameana ama mnachukua nafasi mnarudiana, mnakuwa mnaongea kawaida, unaweza ukaweka masharti gani kwa upande wako?
Masharti ya kwanza kwenye upande wangu ambao nitamwambia dogo asinizoee, yaani ndio sharti ya kwanza, nitamwambia dogo, wewe nimekusamea lakini usinizoee, maana mimi ni moto nyingine, unaelewa? Mimi ni moto nyingine, mimi ni moto ambao unaweza ukaanza hii game yote sehemu ambayo utaanzia mpaka utakapomalizia kote watajulikana, unaelewa? Unajua kuna hit song kutengeneza ni bahati. Unajua hit song ni bahati, hakuna anayejua kama hii nyimbo ni hit song. Sasa Yaani hapo ndo tunaona ukubwa wako, yaani unafanya back to back, yaani inakuwa kama mchezo wako tu unaifanya back to back, back to back. Sasa yeye okay, ametoa hii, hebu tukusikilizie tena, akitoa nyimbo ingine kama hii ambayo itakuwa challenge kama ambayo itabasti kama hii, mimi nasimama pale kwenye ground pale, navua nguo, navaa nguo za ufalme, nakwambia ukweli, pale kwenye ground pale, media zote zikuje zinichukue video pale vile navua nguo, yeye akipiga tena hit kama hii.
Asa je, akisema yuko tayari kufanya nawe kazi tena, unaweza ukaimba naye?
Sharti ya kufanya kazi na mimi, sharti ya kwanza ajiandae na milioni 30.
JAY DOLLAR, milioni 30 down, brother.
Kiwanja ndio hela, kama na hela atafanya mimi kazi mimi. Sasa yeye ana hela, anataka kufanya muziki, muziki si hela, kufanya muziki ni hela. Awe milioni 30, auze viwanja vyao, nyumba yake, kale kasimu kale anapata nguvu ya kufanya ma challenge zote, achanganya changanya, alete hela tumpe pesa.
Okay, basi poa. Unajiona wapi ndani ya miaka 2 ijayo kwenye industry music ya Dzaleka?
Miaka 2 za mbele mimi nitajaza Bingu Stadium ya Malawi.
Crazy.
Dzaleka yote kila watu wataama wote watakuta Bingu Stadium, tena ipiga siku 2 kama Fally Ipupa. Yaani ndio tunavyoendeshea, maana sira ninayo mwaka huu. Kuna mawe ambayo nitaachia, kuna watu hawatalala kwenye nyumba zao. Wasanii wenyewe wataachia muziki. Leo kuna watu wataachia muziki, kuna mawe ambayo nitaachia hapa itakuwa tena ya huduma. Yaani ni kugongelea mpaka kwenye mnofu.
Ebani, acha tuachie hapo. Unaweza ukawaambia nini mashabiki zako? Cause inabidi tena tuongee na JAY DOLLAR ili tuendeleshe tena na wewe siku nyingine. Tumsikize JAY DOLLAR naye afu tuendeleshe kwa sababu hatuwezi tukabaki kwako tu. Inaweza kuwa naye ana vingi vya kutuambia. Basi unaweza kuambia nini mashabiki zako ili tukutane tena next time tukusikize, tusikize tena.
Kwa mashabiki zangu, najua wanasubiri wasikie ngoma gani itatoka kwa Zuma Boy Plan B. Unaelewa?
Yeah.
So mimi nawaahidi, mimi nawaletea muziki ambao hawajawahi kusikia kwenye sehemu yoyote. Unaelewa?
Yeah, that's dope.
Nawaletea kitu ambacho hakijawahi kufananishwa na kitu chochote, yani kitu ambacho kiko professionals, good quality sound, kwenye challenge, video kali, tunaondoka nao 2027.
That is dope.
Ndio hivyo, mashabiki zangu najua watanipenda na wananisapoti sana. Na mimi sitawaangusha.
Yeah, that is dope. So that is so dope, bro. Like bro, I'll call you next time like nikiongea na Jay, nimsikize Jay naye afu nirudi kwako nije nikuletee tena umbea kama gisi nilivyokuletea leo. So I really appreciate for your call, my bro. Najua nimekupigia usiku but you pick up. I really appreciate on that. Nashukuru sana.
Yeah, nashukuru sana bro, nashukuru.
One time, good night, my brother.
Okay, thank you bro.
Thanks. Huyo alikuwa ni Zuma Boy, the Plan B. So guys, stay tuned. Kama huja subscribe basi subscribe, ila ili yasikupite. Ulikuwa nami upo STON and this is Alobo Vibes TV. Subscribe basi tuendelee kesho na Jada. Ciao.